Mimi Kevin Ramson, karibu kwenye peji yetu, na siku ya leo nakuletea taarifa kuhusu usajili mpya wa Young Africans Duke Abuya. Mchezaji huyo ambaye amejiunga na klabu ya Young Africans ni kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kucheza nafasi zaidi ya mbili ndani ya uwanja. Kwanza kama namba 10 katika midfield ana uwezo huo kwa sababu yuko very technical, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kucheza kama winga pase, yani winga ambaye ana overlap pembeni mwa uwanja, anakuwa yuko wide sana pembeni mwa uwanja. Ana uwezo mkubwa pia wa kushambulia nafasi pembeni mwa uwanja, yani pale ambapo akikutana na timu inakabia ndani, sasa kufanya zile runs pembeni mwa uwanja, ana uwezo mkubwa sana huyo Duke Abuya. Movement zake ni mchezaji ambaye yuko very tough, ana nguvu na ana uwezo mkubwa sana wa kukeep mpira, yani kukaa na mpira kwa muda mrefu, ana uwezo huo. Lakini ukimhitaji kuwa winga wa kisasa, yani modern winger ambaye ana uwezo mkubwa wa kucut in, kuingia ndani kwenye half space, ana uwezo mkubwa sana. Tukumbuke sasa hivi duniani kumekuwa na changamoto ya mawinga ambao wana uwezo mkubwa wa kucut in na kufanya zile curve, kucut in, kushambulia half space. Hii imekuwa ni moja kati ya sehemu ambaye Duke Abuya ana uwezo huo mkubwa sana. Young Africans msimu uliopita walikuwa na mtu kama Skudu Makudubela, lakini katika dirisha dogo alimsajili mtu kama Agustino Okrah, lakini alishindwa kwenda kudeliver wote wawili pamoja na Skudu, lakini wamemsajili Duke Abuya. For my opinion au kwa comment zangu, nafikiri Duke Abuya ni moja kati ya sajili bora sana kwa upande wa Young Africans. Ana uwezo kucheza kama namba 10, ana uwezo mkubwa wa kucut in, ana uwezo mkubwa wa kucheza kama winga pase. Ametoka katika klabu ya Singida Black Stars na ni moja kati ya mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kwenda kuonyesha utofauti na wachezaji wengine ndani ya klabu ya Young Africans. Tukumbuke Young Africans kwa sasa hivi katika eneo hilo wana Clatous Chota Chama, wana mtu kama Pacome, wana mtu kama Stephane Aziz Ki na Martin Nzengeli pia. Sasa Duke Abuya ana uwezo wa kucheza katika nafasi hizo. Pia ni mchezaji ambaye atamuongezea mwalimu nafasi ya uchaguzi wa kikosi. Availability of good players ndio inatokea katika klabu ya Young Africans. Ulikuwa nami Kelvin Rabson, usahau kusubscribe channel yetu.